Hebu nisome Yakobo 1 tumalize nayo. Yakobo 1 mstari wa 6. Yakobo 1 mstari wa 6, hebu isome hapo tumalize nayo ili twende tukafanye kile ambacho tumeitiwa tena siku ya leo. Yakobo 1:6. Atuwajulishe kwamba ibada zetu sasa hivi zinaruka moja kwa moja, tunazirusha kwenye YouTube moja kwa moja. Kwa hiyo tuko online. Amen. Tuko online, watu wanashiriki pamoja nasi. Hata ndugu yako ukipenda kumtumia link yetu mtumie. Andika CAG au SIAGtv, alafu utasearch pale YouTube, ataingia moja kwa moja, ataona tuko live kabisa namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tusiache kuisupport kazi yetu kwa sababu tunaanzia hapo kwenda kwa mataifa. Hata kama tutamaliza mwezi hatuna watu, lakini tunaruka live, wanaona. Mtu anaweza kuwa anaona tu kwa sababu ile ya koma, ile ya subscribe pale ndio muone, lakini kuna yule anaingia pale tu anaweka macho yake hivi, hajagusa pale, lakini anaona vyote vinavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wengi, waendelee kuona tu. Bwana apewe sifa. Hebu tusomee Yakobo.
Yakobo 1 mstari wa 6.
Inasemaje?
Ila naombe kwa imani.
Ila naombe kwa imani. Anza mstari wa 5 basi.
Mstari wa 5 anasema,
au tusoma tu huo.
6 anasema, Ila naombe kwa imani.
Anasemaje? Ila naombe kwa imani.
Pasipo shaka yoyote.
Pasipo shaka yoyote.
Maana mwenye shaka, kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo.
Maana mwenye shaka Ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo.
Na kupeperushwa huku na huku.
Na kupeperushwa huku na huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema naombe kwa imani bila shaka. Maana mtu asiye na imani ni kama wimbi la bahari ambalo huwa linageuka, linaenda huku, linaenda huku na kule. Maana mtu huyo ni mtu ambaye anaendeshwa na hatia. Anaendeshwa na hatia. Akianzisha labda biashara, anaona kwamba amepoteza labda mtaji wake. Acha nikwambie, ukianza kuona hasara wakati umeanzisha kile kitu, ile hasara lazima itokee. Haleluya. Ukianza kuona faida, lazima faida itokee. Hiyo ndio inaitwa imani, kwamba unapoanza kuona kazi, kwanza ifurahie hiyo kazi yako na uipende hiyo kazi na uifanye on time, kwa muda. Haleluya. Uifanye kwa muda. Unakuta mtu labda anamiliki duka, tena duka lake hata alipo mjini, liko hapa hapa mitaani, hakuna wateja, lakini huyo mtu anaamka kufungua, kwenda kufungua duka lake saa 4. Ni nini kinachokuzuia usifungue duka lako saa 12? Kuna mtu atapita pale muhitaji, alilala njaa, anataka apike chai asubuhi aende. Wewe unafungua duka saa 4, unafungua kibanda saa 5. Kwa nini usifungue kibanda chako saa 12 asubuhi, ili malaika anaposhuka kutakasa milango ya watu watakatifu akutakase na wewe? Kwa nini unaenda kufungua biashara yako muda umekwenda? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja huwa anamfurahia sana. Yule mama ni mjane, yuko kwenye mtaa huu. Saa 11 nikibahatika kuamka na kuja hapa kanisani, na yeye anaenda kwenye kazi yake. Saa 1 anarudi nyumbani, ananiambia mchungaji, mimi nimeshamaliza tayari. Haleluya. Lakini wakati anasema nimeshamaliza, kuna wale vibwetere wamelala. Hiyo saa 1 anarudi, kuna watu wanavuta shuka. Yaani ndio kwanza wanageuka. Haleluya. Mama kaishamaliza. Acha uoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Anasema kwanza aombe pasipo shaka. Mwambie Mungu nataka mke pasipo shaka, Mungu atakupa mke. Mwambie Mungu nataka mme pasipo shaka, atakupa mme. Mwambie Mungu nataka kazi pasipo shaka, atakupa kazi. Mwambie nipandishe cheo pasipo shaka, atakupandisha cheo. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Mwambie nina mtaji wa shilingi 10,000, nataka kama milioni 10 kwa mwaka mmoja, itakuwa pasipo shaka. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Kama unaenda kuzaliwa na tumaini jipya kwenye maisha yako, unaweza ukafanya maajabu kwa hizi siku 30 zilizobaki mbele.